Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giantman with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Ukitazama profile ya muziki wa msanii mwimbaji wa kike kutokea nchini Marekani aitwaye Jhené Aiko, upande wa muziki ana EP mbili. EP ya kwanza alitoa mwaka 2013 inaitwa Sellout, na EP ya pili alitoa mwaka 2016 inaitwa 2088, na upande wa album ana album nne. Album ya kwanza alitoa mwaka 2011 inaitwa Selling. Album nyingine akaitoa mwaka 2014 inaitwa Sold Out. Album nyingine ilitoka mwaka 2017 inaitwa Trip, na album yake ya mwisho kuiachia ilikuwa ni Chilombo ambayo ilitoka mwaka 2020 na kitu positive. Leo March 16 ametimiza miaka 34 tangu kuzaliwa kwake mrembo huyu ambaye alizaliwa mwaka 1988 tarehe na mwezi kama huu. Anatajwa kama miongoni mwa wasanii wa kike wachache ambao wameweza kumaintain kwenye game kwa muda mrefu sana tangu Rising to Fame, licha kwamba ana hits nyingi kwenye mainstream.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Recording Industry Association of America RIAA wameutenga wimbo wa Lil Nas X uliotoka mwaka 2019 uitao Old Town Road, ya kwamba ni miongoni mwa zile kazi ambazo zipo kwenye nafasi ya juu, na hii ni kutokana na kuwa certified Diamond mara 16. Wimbo uliotoka mwaka 2019 ulitajwa kama wimbo ambao umekuwa certified Diamond kwa kufikisha units za mauzo milioni 10 ndani ya muda mchache sana na kuweka hiyo rekodi ya Lil Nas X. Lakini mwaka 2021 wimbo huo ukatajwa kufikisha rank ya Diamond mara 15, and mwaka 2022 sasa umeweza kuweka rekodi nyingine kuwa certified Diamond mara 16. Ukiachana kwamba ulifanya vizuri upande wa Billboard Hot 100 kushika nafasi ya kwanza na kuongoza kwa muda mrefu, lakini pia kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy na kuchukua kupitia kipengele cha Best Duo or Group. Wimbo huo on YouTube una watazamaji milioni 916.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Kutokea kwenye library ya kimuziki ya David Guetta, hii leo pia ameweza kuweka historia kupitia single inaitwa Hey Mama aliyowashirikisha wasanii wawili wa kike Nicki Minaj pamoja na Bebe Rexha. Hey Mama ni track ambayo inapatikana kupitia album inaitwa Listen iliyotoka mwaka 2015, na kitu positive zaidi, wimbo huu umeweza kutimiza miaka 7 tangu kutoka kwake, na hii ilitajwa kama Global Anthem tangu kutoka kwake, kwani hata now on YouTube imefikisha views bilioni 1.5 na ni miongoni mwa kazi chache za David Guetta ambazo zimeweza kufikisha views zaidi ya bilioni 1. So wimbo huu tarehe 16 ya mwezi huu wa March umetimiza miaka 7 kutoka kwake, uliotoka mwaka 2015 tarehe na mwezi kama huu, huku upande wa Billboard Hot 100 ukishika nafasi ya 8 na kufanya kuwa wimbo wa 6 kwa David Guetta kwenye kibeka ya kimuziki kuingia kwenye top 10 kama hivi.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Mara baada ya Khloe Kardashian kutajwa kwamba amekwisha kuachana na aliyekuwa mpenzi wake aitwaye Tristan Thompson, na hiyo ni kutokana kwamba jamaa alithibitishwa ya kwamba amezaa na mwanamke mwingine, so Khloe Kardashian akaamua kujiengua. Sasa taarifa positive ni kwamba ameanza kuhusishwa huenda akawa penzini na Trey Songz, na hii ni kutokana kwa pamoja sana kwenye moja ya party ambayo Justin Bieber alikuwa akiko West Hollywood nchini Marekani, na inatajwa na kwa muda mrefu sana walionekana kuwa pamoja, licha kwamba kwenye pati hiyo kulikuwa kuna watu wengi zaidi ya watu 20, lakini Khloe Kardashian pamoja na Trey Songz walionekana kwa muda mrefu wakiwa pamoja, tena wakiwa na bodyguards, na kutajwa kwamba huenda kwa sasa wawili hao wanataka kurudiana. Na ukumbuke Trey Songz pamoja na Khloe Kardashian waliwahi kuhusishwa mwaka 2016 kutoka kimapenzi, so inatajwa huenda kwa sasa wanataka kurudiana tena kwa mara ya pili, na hii ni kutokana kwamba Khloe Kardashian kwa sasa yupo single.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Kuna mengi ambayo tumeona yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu msanii rapper Kanye West pamoja na familia ya kina Kim Kardashian. Namzungumzia Kim K pamoja na Pete Davidson, mpenzi wake mpya. Mara kadhaa amekuwa akimchafua sana kwenye mitandao ya kijamii Pete Davidson. Yote yote ni kama kuchukizwa ama kumuonea wivu kuhook up na mpenzi wake. Sasa mara baada ya tuliona siku ya jana kuna taarifa zilitoka kumhusu Jake Paul, jamani YouTuber, lakini pia anafanya mapambano ya maonesho upande wa boxing. Alisema kwamba atatoa kiasi cha fedha dola milioni 30 kwa kila mmoja kati ya Pete Davidson pamoja na Kanye West, sawa na pesa za Kitanzania bilioni 69.4 kwa kila mmoja ikiwa atapanda ulingoni kuzichapa kama sehemu ya Squash beef la wawili hawa ni Pete Davidson pamoja na Kanye West. Kuna animation ambao kwa sasa imekwisha kutengenezwa ikiwaonesha Kanye West na Pete Davidson wakiwa wanazichapa kwenye mieleka. Sasa hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kufunga hapa na nakuachia hii video umeone Kanye West alivyokuwa animated pamoja na Pete Davidson akimtembezea kichapo. Hii hapa ni SNS is me and mine, Giantman.